Ambapo katika wasaa huu tutakuwa tukizungumzia masuala mazima ambayo yanafungamana na sekta ya sukari, kilimo cha miwa, vile ambavyo kimekuwa kikiendelezwa. Tutakuwa tukizungumza naye mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya, na vile vile tunaye hapa studioni mwenyekiti wa kitaifa wa Western Development Initiative Association, ambao tutakuwa tukizungumza nao kuweza kuwafahamu masuala haya kwa kina, kuweza kujua ni yapi yale ambayo yamekuwa yakifanyika katika sekta hii. Ni sekta ambayo kwa muda imekuwa ikionekana kwamba ikiyumba tangu mwaka 2011, 2013, mambo yamekuwa yakibadilika katika sekta ya sukari, kilimo cha miwa. Wale wakulima wa miwa katika maeneo ya Nyanza na katika maeneo ya Magharibi wakilalamika kwamba kilimo hiki hakijakuwa na faida kwao ama kimepoteza maana kwao, hakina manufaa tena kwao, kwa sababu wamekuwa wakiandikisha hasara tele. Baadhi ya wakulima wakiamua hata kuikata miwa na kuanza kuingia katika zao la mimea tofauti. Kuna yale maamuzi kadha wa kadha ambayo pia yamekuwa yakifanyika katika serikali, kuondolewa kwa ile bodi inayosimamia sukari na vile vile kuanza kubuniwa kwa sekta tofauti. Kadri sasa hivi pia tunavyozungumza, pia kuna swala ambalo lipo ni kuhusiana na ile sheria ya mwaka 2022 ya sukari. Je, huu mswada ambao haujakuwa sheria bado, ni mswada ambao umekuwa ukipokea maoni ya umma, utakuja na suluhu katika kuhakikisha kwamba sekta ya sukari na kilimo cha miwa inaweza kufufuliwa? Ni moja ya mambo ambayo tutakuwa tukijadili hapa kuweza kufahamu haya. Maana yake tayari wageni wangu wako studioni, watakuwa wanajiunga nasi katika sehemu hii kuweza kufahamu yale ambayo tutakuwa tukiweza kuyazungumza. Lakini kwanza, kabla hatujaingia kwenye mjadala, nataka tuangalie yale ambayo yamekuwa yakijiri katika sekta hii. Tatizo liko wapi hadi tumejipata kufikia hapa sasa hivi? Bwana Joseph Baraza, kabla hatujaenda mbali kwenye mjadala huu, karibu sana studioni.
Asante sana Bwana Yeri.
Naam, sekta ya sukari imeonekana kwamba imekuwa ikiyumba. Nitafananisha sekta ya sukari inaelekea kule mkorosho ulikoenda iwapo hatutakuwa makini.
Kweli.
Viwanda, moshi haufuki tena. Tatizo liko wapi?
Mimi naitwa Joseph Baraza. Mimi ni mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha Western Development Initiative Association, kwa ufupi WEDIA. WEDIA imekuwa mstari wa mbele kupigania kilimo cha miwa kutoka mwaka wa 2011. Ukikumbuka 2013 tulikimbia kwenye bunge tukapetition. Kuna hii report ambayo ilikuwa adopted na parliament. The crisis facing the sugar industry in Kenya. So jinsi umesema, swala la miwa kidogo lina utata na ni moto. Kwa Kiswahili tunasema ni moto wa kuotea mbali.
Bila shaka nataka tuje tuzungumzie huo moto wa kuotea mbali anamaanisha nini, kwa sababu sekta ya sukari ambayo ni sekta muhimu, hivi majuzi pia tumeweza kuona kwamba katika sekta hii ya sukari hata shilingi 5 pia imeweza kuongezwa katika ule ushuru mpya ambao umeweza kupendekezwa na serikali. Je, katika miongoni mwa masuala mengi ambayo tutakuwa tukiyajadili hapa adhuhuri hii ni miongoni mwa maamuzi kama hayo katika kuongeza ushuru huo wa shilingi 5 katika sukari. Je, katika sekta hii ama katika sukari ambayo inatoka katika eneo la Komesa, kuna ule ulanguzi wa sukari ambao umekuwa ukiingia nchini Kenya. Ni baadhi ya mambo ambayo tunataka kuyapata ufumbuzi wake. Tayari pia amefika studioni mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya. Karibu sana studioni. Bila shaka tukianza tu tulikuwa tumeanza naye Baraza, ulikuwa unazungumzia swala hili ni kiazi moto. Kwa nini tunadhani swala la sukari ni kiazi moto?
Bwana Yeri, swala la sukari ni kiazi moto. Nimekuambia kwamba tangu mwaka wa 2011 tumekuwa tukipigana na maneno haya. Lakini jambo ambalo linakera sana ni kwa sababu miaka nenda miaka rudi tunaambiwa kwamba maneno yatasuluhishwa, lakini hali inaendelea kuwa mbaya. Nimekuwa nikizungumza na jamaa hapo jana kimwambia, tazama mwaka wa 2011 Kenya ilikuwa na deficit ya sukari takriban metric 200,000. Lakini saa hizi jinsi wakati tunavyoongea tumefikisha milioni 1 deficit ya sukari. Kwa hivyo tunaelekea mahali pabaya, Na serikali,
Hiyo tunazungumzia tani milioni 1.
Yes, deficit. Na ni vizuri ndugu yangu, rafiki yangu, Mheshimiwa Peter Salasya yuko hapa. Na kwa nini nikwambie sukari ni kiazi moto? Huyu bwana saizi kuwa bunge ni kwa sababu ya jambo hilo, na si uongo. Yule ambaye alitoka ndiye akaingia, alijua hangetoboa. Si kwamba alikuwa amefika umri wa kustaafu, alijua hatatoboa kwa sababu alicheza na waya moto, ndiposa huyu bwana akaingia. Kwa hivyo nafikiri imefika wakati serikali icrack the whip, na hakuna mchezo, kwa sababu kuna cartels ambao wako katika sekta hii na hawatakubali sekta ifufuke. Yeri, kuna miaka ambapo hiki kiwanda ambacho mnasikia, kiwanda ambacho kinaitwa Mumias Sugar Company, Yeri, wakati ulifika kiwanda hicho kingeenda maintenance for 3 months, Kenya ingejihisi ya kwamba Mumias imefunga. Kwa sababu gani? Hakukuwa sukari. Lakini saizi Yeri, nenda kwa hizi supermarket zote zote, nilikuambia kuna hizi prices ambazo mnaona zina shoot, it's not justifiable. Kwa nini niseme hivyo? Sukari imejaa kwa supermarket. Kwa nini sukari ina shoot? Tuanzie hapo. Hakuna miwa, hilo ni jambo la kwanza. Hakuna miwa kabisa Kenya. Jambo la pili, sukari ni nyingi sana Kenya. Jambo la tatu, sukari imejaa supermarkets, na ukienda huko ni brand moja, ama ukipata brand mbili, yote inatoka kwa mwekezaji mmoja ama kampuni moja. La nne, sukari iko juu. Swali ni kwa nini?
Naam, tumuhusishe Mheshimiwa Salasya.
Tutakuja hapo.
Karibu sana studioni. Swala zima hili la sukari, tumesikia malalamishi, ahadi tele kutoka kwa serikali ya Rais Uhuru Kenyatta, pesa zikawekwa kuweza kufufua kiwanda cha Mumias, lakini bado moshi katika kiwanda cha Mumias haufuki. Tatizo liko wapi? Wewe kama mbunge wa Mumias mwenyewe.
Kwanza nataka kwanza nishukuru kwa kunileta katika huu mjadala na pia kushukuru sana kwa maongezi ya mwenzangu hapa, and from the look of things anaelewa hii sekta na anaelewa challenge ambazo ziko pale, na kwa sababu ukiangalia hii sekta shida zake zililetwa na inaitwa ni kama hii sekta sukari ni kama tunasema baron, yani ni kama yani
Ndio. Duniani sekta ya sukari inawekwa katika barrels, kama mafuta, uuzaji wa mihadarati na sukari.
yes, yani ni kwa sababu iko ni yani pesa ambayo inakuanga tayari ambayo hakuna ku struggle sana. Cash later, rudi pata pesa yako enda. So that's why tulikuwa na ile kitu ilikuwa inaitwa Sugar Act, and those guys walijua ya kwamba hii ndio ilikuwa pingamizi ama the stumbling block ya mambo yao ya kuendesha biashara zao. So they had to use the back door to make sure that they wana scrap.
Hii Sugar Act tunaizungumzia ni ipi? Hii ya 2022 ama kulikuwa na nyingine?
No, not this one. Tulikuwa na ingine before, that was in 2013, ambayo ilikuwa inasema that at least every cash crop lazima ikuwe na an act, a policy. Sugar is not ndio the only cash crop ambayo haina policy yoyote as we speak right now. Haina chochote. Yani it's just like, for example, mtu anaweza amka leo aseme tuko na deficit ya the way my brother amesema, we don't know justifiable evidence ya kuonyesha kwamba kuna sukari ambayo inakosekana. So they just come and say leo tunataka hivi, biashara imeshaiva, and then they go, wanaenda wanaangalia mambo ya license. Kama tulikuwa na watu wa AFA, wanaangalia ile AFA ambayo sasa imeshindwa kazi, and that's why you see like right now as we speak every crop wants to come out of it. Tumekuwa na watu wa chai wametoka, watu wa coffee pia wako on the way wanatoka, sukari ndio hii tunataka tuitoe.
Wametoka kahawa, makadamia nao.
In fact, as we speak right now, as you've just said that the government needs to be serious again, tuko na ile kitu ilikuwa inaitwa sugar bill ambayo ilikuwa imeletwa katika bunge. Ilikuwa the previous government, ikapita katika National Assembly, wale wakaenda wakahonga wale wa the Senate.
So which means ikaanguka, and you know when the house ikienda to another one, it means that any bill ambayo ilikuwa bado haijakuwa assented inaanza from the scratch.
Inaanza upya.
It has to be recalled back. So tume struggle again kwa hii bill ambayo tumekuwa nayo tukiendelea nayo. Kuna wale ambao walikuwa katika ministry, wale watu wa AFA hawataki kurelease mambo ya sukari, lakini sisi tumesema kama wabunge lazima sukari itoke hapo because they have failed in their mandate to deliver and kuleta maneno ya sukari ku restructure. That's why today as we speak tunataka, amesema vizuri sana kwamba kuna watu fulani fulani ambao they are trying to make sure ya kwamba hii sukari wame hold hostage. Amesema vizuri ya kwamba ukienda in supermarkets sukari imejaa, si ndio?
Naam.
Kama sukari imejaa lakini price ya sukari iko pale juu, is because kuna few people, the two or three or four people ambao wamekuja together, ambao sasa kazi yao wamesema they want to monopolize the industry because they have the capacity, that the ones ambao wana import, that the ones ambao wako hapa. Sasa wale wanasema ya kwamba tukisema sukari ifike hii pesa fulani, then it has to be. And that's why tunakuja na sheria sahihi katika hiyo sugar bill ambayo tunaleta leo. And today amesema kwamba sugar millers, they don't want to focus on sugar development, cane development in these areas. Wakikuja wanakata miwa ambayo ni small, ni changa, which means that now hata ikitoka haitatoka na nguvu ambayo iko.
Ni changa.
And then that's why right now tumekuja na zile proposals ambazo wamezileta ya kwamba sugar hizo millers zikuwe zipatiwe nafasi ya kuimport sukari among other things. But sasa what we have now said is that we want to bring what we call zoning. And this zoning that so that wewe ukiwa miller focus kwa area yako. So that wakati una focus kwa area yako, develop canes.
Lakini unapozungumzia swala la utengaji wa maeneo, Mheshimiwa Salasya, tuliona kwamba gavana aliyokuwepo wa Busia wakati mmoja alipinga swala hili la zoning.
Yes.
Je, zoning ndio suluhisho? Maanake tatizo ni kubwa.
Yeah. What is going to happen, because kwa sababu unapata kama for example tuko na cartel kama tuseme West Kenya na ule wa Mumias, wa West Kenya na Mumias. Anakuja huko anakata miwa changa, anamalizia without focusing kuangalia about the future ya hii canes. So tunataka ya kwamba tunakuja na sheria ambayo itatoa mwongozo. Kama for example wewe kama ni farmer, you must have, lazima ukuwe registered. Na ukuwe registered na the board ambayo itakuwa tumeweka, the sugar inspectorate, something of the sort, itakuwa pale. And then wewe kama ni miller hutakubaliwa kwenda kuuza kukata miwa ya mtu mwingine. Ukikata wewe kama miller, then the legal necessary action zitatake against wewe. Na wewe kama wewe pia ni contractor, ni miller, umekuwa contracted na farmers, na ikipita ile kama tumesema ni 16 months, ikipita hiyo 16 months, like for example 1 month to, and you don't, then huyo mkulima will be allowed to go and sell those canes to whoever he wants to go and sell. And we're also now saying that because of that we can put, because there are many sugar factories.
Kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili.
So tunasema tuko na sukari mingi, yani millers mingi katika kila eneo, so we can synchronize tuseme two at most, taki mingi sana.
Kwa Kiswahili.
And then pia wewe kama pia tutakuwa na obligation ambayo yale ambayo miller anatakana atimize, na pia tutakuwa na yale ambayo the farmer inatakana atimize. And then pia tumesema katika hiyo sheria tunataka tukuje tulete kitu inaitwa sugar levy, ambayo tunasema ya kwamba sukari yoyote ambayo inakuwa imported ina
Lakini Mheshimiwa Salasya umekuja na suluhisho haraka sana. Nataka tujue lile shida kwa sababu umeanza kuzungumzia hii unayozungumzia ni mswada wa sukari wa mwaka 2022 ambao kamati yako imekuwa ikipokea maoni.
Oh, yes. Okay. Yes. Yes.
Lakini kumekuwa na shida, na baadhi ya shida ni kama hizo za kwamba kumekuwa na hizo zoning, kwingine hakuna zoning. Na nafahamu kwamba wewe ni mdau na umekuwa ukifuatilia masuala haya kwa kina Barasa. Swala la zoning limetajwa hapa pakubwa kabla hata tujafika kwa bodi. Bodi ilikuwepo na ikavunjwa. Athari ya kuvunjwa kwa bodi ilichangia vipi kuyumba kwa sekta hii?
Lakini Bwana Yeri, wacha niseme hivi. Swala la zoning, jinsi mheshimiwa anasema, hilo ni swala la kutiliwa maanani. Na nilisema na nitarudia, bila zoning sahau sekta ya miwa.
Kwa nini?
Kwa Kwa sababu tunajua ya kwamba wajua hiki kiwanda ambacho kila wakati wajua katika discussion yoyote ya miwa huwezi kosa kuleta kiwanda cha Mumias. Tunaelewana hapo?
Kweli kabisa, ndio
Kwa sababu tunakumbuka ya kwamba kuna hiyo enzi Mumias inge control almost half of the sugar production in Kenya.
kabisa.
Na wakati huo hatukuwa na hizi biashara ambazo tunaona. Swala la zoning, jinsi nasema Yeri na wakaniuliza ni kwa nini, ndio limesababisha Mumias kufa. Tusijidanganye na yale maneno tunasikia kwamba watu waliiba pesa. Mumias haingekufa. Yeri Mumias haingekufa. Lakini kidogo pia hata hizi sheria ambazo tunafukuzana nazo ya kwamba mheshimiwa akirudi bunge asukume aseme ya kwamba wapitishe mswada wa Wangwe wa 2022.
2022,
Lakini pia tuzingatie sheria. Tuanzie mahali shida ilianzia.
Kabisa.
Uvunjaji wa sheria. Mwanzo kulikuwa na hili jambo tunaita the 40 kilometer radius, ya kwamba huwezi jenga kiwanda karibu na mwenzako. Yalianzia kule Kabras wakati Butali ilipewa license ikajenga karibu na West Kenya 10 kilometers.
West Kenya.
Nani alifanya hivyo? Ni Right Honorable Prime Minister Raila Odinga ndiye alipatia Butali license. Tayari sisi wenyewe tunafanya nini? Tunavunja sheria. So zoning, kwa sababu uliona West Kenya pia alitoka Kabras akaenda all the way mpaka Busia, akijua hiyo ndio ngome ya nini, ya Mumias Sugar. Wakati watu wanakimbizana kusema ya kwamba Dr. Evans Kidero na wengine wameiba pesa, niliwaambia sikizeni, hata kama sisemi ya kwamba watu hawakuiba pesa, lakini ikiwa serikali ilikuwa serious enough wakaingia kwa kasi na kudhibiti ile cane poaching, Mumias haingekufa. Kwa nini niseme hivi? Mumias ina produce ethanol ambayo ndio backbone ya Mumias Sugar. Mumias ina kiwanda cha umeme, Mumias inatoa maji, Mumias inatoa sukari, molasses. Mumias ingekufa vipi? Sasa wakati watu walianza kukata miwa kiholela, na huyo ni mwekezaji mmoja, lakini behind his mind, that is 2011, behind his mind alikuwa amejua the end game. So where are we now? This is the end game. Mumias is dead. Kwa sababu tusiporejesha zoning, wajua kuna ile task force ya Oparanya.
Naam, ilikuwepo, naam.
Ripoti iko, noti ilikuwepo. Ripoti iko State House.
Naam, ndio nasema ilikuwepo, maana yake kama washaandika ripoti ilikuwepo.
Task force, ripoti, yes, iko State House.
Naam.
Lakini ni kwa nini tunaweka ripoti za maana kama zile bila kuimplement? Kwa sababu ile ripoti ya ile task force ya Oparanya ilikuja kidogo, yes, ilikuja ikazungumzia zoning, lakini nayo ikaiweka in another way.
Mapendekezo yake yalikuwa gani?
Wajua wakati ile tulikuwa na zoning per mila, the 40 kilometer radius per mila, lakini ripoti ya Oparanya kuna ile clusters kama Western ambapo mimi natoka walikuwa wamegawanyisha mara ngapi? Mbili, the upper Western na lower Western.
Mara mbili.
So upper Western ni akina Kabras, Butali, the lower Western Mumias, Busia and what have you. So wewe kama mkulima ukiwa una fall under the lower Western, sasa angalia ni wapi unaweza peleka miwa yako kwa hizi kampuni. That is okay. Lakini kusema kwamba soko iwe huru, saizi Mumias haina nguvu, sahau Mumias.
Lakini mheshimiwa, Mumias imejaribu kutolewa katika shimo iliyokuwa, bilioni kadhaa zikawekwa pale ndani, lakini ikashindwa kufufuka. Unadhani kuna ile nia njema kutoka kwa serikali ya kikweli, yani nia njema ya kikweli kutoka kwa serikali kufufua Mumias, ama ni taarifa tu ya kisiasa kutafuta uungwaji mkono? Hata wewe mwaka ujao 2027 utaitumia.
Nafikiria hiyo jambo ambalo unasema ya kwamba unajua hii siasa ni ngumu sana, sababu ulikuwa unasikia wakati mwingine wanasema wanachukua, wanaleta na hii na wanachukua na hii.
And that's a fact because ukiangalia ile pesa ambayo ililetwa
Na Rais Uhuru Kenyatta.
na Rais Uhuru Kenyatta, hiyo pesa ilileta shida and mtu alikufia kwa hiyo pesa.
Naam.
Was the accounting, the finance person,
Na ilifanya MD akatoroka.
na ilifanya MD akatoroka. So as we speak, like for example ya kwamba kuna wale watu ambao they benefit much wakiona Mumias imeanguka, they gain a lot because number one, Mumias kama haiko, they can be able to monopolize, wanaweza yani kuleta ile ile sector.
Kiritimba katika
Na kwa sababu ukiangalia kabla ya Mumias kukuja, ndugu yangu nakwambia kupata license ya kukata miwa kabla huyu Sarai aingie pale ilikuwa ni kama unalipia ndio upate ile license permit ya kukata miwa. And then pia hapo miwa ilikuwanga shilingi 3,500, lakini wakati Mumias ilikuja nikaanza kuleta competition. Sasa as we speak tani moja inaenda kwa shilingi 5,500. Ndio umeona hawa jamaa wameanza kucompete, wanaona like Mumias the way pesa huyo Sarai ameileta, wakasema hapa hatuwezani, twende sasa, twende tupitie kwa court system, tu wagonge tuwatoe ndani ya system. Wakapitia kwa huyu mama anaitwa, wakaleta cases mingi. As we speak they always say value chain addition. My brother amesema hapo. Tuko pale na plant inaitwa Cogen, na tuko na plant pale inaitwa ethanol. So Katela anasema ya kwamba hii ethanol tusiruhusu ule investor ambaye akokuja pale Aran, wakakimbia wakaenda wakanunua hiyo kupitia through Ecobank, wakanunua kutoka kwa Ecobank na huyo ni mmoja ambaye ni mmoja ambaye anafanya sasa. Okay, just coming to the point. Saa hii ethanol haizi Iran, so wamekuja wakapitia kwa huyu mama anaitwa Kimeto ambaye alikuwa anapatiana the legal services for only 80,000, kwa shilingi milioni 80 ndio sasa imeshikisha Mumias kutofanya kazi saa hii as we speak, na ilikuwa ime create job opportunities ya watu karibu 2000 people. Mambo ya maisha ilikuwa pale every week analipa 44 million iko katika circulation. So unapata ya kwamba shida za Mumias pia serikali haiko na interest ya kusaidia hiyo kiwanda kwa sababu wamekubali the cartels kuingia katika koti na wameshika hivi koti hivi, wanaleta hivi court injunctions. Kama saa hii wanawambia kwamba Mumias is run mpaka mwezi wa Septemba. Saa hii angalia kama saa hizi sukari haiko. Na mbona wasiseme yes, hatujakataa Mumias iko na madeni huko? Mbona wasiseme wacha Mumias iendelee, lakini koti ipatiane mwelekeo jinsi haya madeni yanaweza fanya nini, yanaweza lipwa na mwekezaji.
Unaweza kulipwa
Lakini the interest only is to see that Mumias Sugar has been closed. Mbona serikali haijai kuja open iseme is it fair? Sasa hii tumeona wamepeleka mambo ya Okiya Omtatah, si ndio alikuwa amesema wasi implement hiyo maneno ya tax hiyo ya mafuta.
ya tax
Si mafuta leo mmenunua pesa ngapi?
imepanda.
Imepanda. Mbona sasa serikali kutumia with the same vigor, yani itumie na ile tu mwelekeo mmoja, iseme with the interest of the common people, waache Mumias ifanye kazi, alafu koti itoe mwelekeo. Wewe unadai hii pesa, can we legalize? Unaweza tupitisha kuona kweli yenyewe hili deni ambayo unadai Mumias ni sawa, na ni kama ni sawa, koti ipatiane mwelekeo, as simple as it is.
Naam, asante sana. Huyu ni Peter Salasya, mbunge wa Mumias.